Shairi, safari ya kwenda Rwanda sasa. Umejiandaje lakini?
Imetimia, imetimia.
Imetimia.
Alhamdulillahi kwa muda huu kwa majira ya saa yangu yanasema saa 8 na dakika 26.
Sasa mbona umekwama bwana Famau? Hujalala leo.
Sijalala mimi, usingizi sina. Ninapotokea jambo la Yanga, wewe usingizi unaupataje? Mimi sina usingizi kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Kila mtu na starehe chake. Mimi sinywi pombe, sivuti sigara, lakini kilevi changu mimi ni Young Africans.
Vitu vingine? Umetaja pombe, sigara, vitu vingine vipi?
Situmii. Vile vingine, kile chengine natumia.
Kile cha shairi unatumia?
Natumia. Ehe, natumia.
Okay, sawa.
Kwa hapo hapo natumia.
Hapo sawa, hapo sawa. Tuwekane sawa vizuri hapo.
Kwa hiyo sijalala kwa ajili ya mapenzi ya klabu yangu, mguu mmoja mguu pili kwenda kuisupport timu yetu kupata ushindi dhidi ya Al Merrikh. Tumejipanga vizuri, tuna kikosi kizuri, kikosi ambacho anaweza akacheza Pacome Zouzoua peke yake na ukapata ushindi. Anaweza kucheza Max Nzengeli peke yake ukapata ushindi. Kwa hiyo kwetu sisi wananchi burudani tumejipanga sawia kwenda kukiwasha Rwanda. Niseme tu jeshi la njano na kijani tayari lishajikoki kupambana uwanjani dhidi ya El Merrikh, burudani nje ndani yani fantastiki. Salamu kwa El Merrikh, uwanja huo watoki. Tunakuja wenye kombe letu.
Kwenye
Tunaitaka hii klabu bingwa tufike fainali. Tumeonyesha uwezo katika kombe la shirikisho tumefika fainali, basi tunaitaka hii klabu bingwa kama takwimu zinavyosema. Wametoa shirika hilo la takwimu. Yanga amekuwa nafasi ya tatu. Hakuna mtu aliokaa amejitungia wao, hatujawaambia muandike, wao ndo wameandika. Kwa hiyo uwezo unaamua, na mimi nimekaa kuiombea Yanga yangu, ndio maana hata ukiniona na tasbihi yangu mkononi unasikia ile subhanallah subhanallah.
Umebana hiyo.
Sasa unataja subhanallah afu unakaa unataja Young Africans, Young Africans, paka Mzwazwa, paka Mzwazwa, Skudu Makudubela, Max Nzengeli, Max Nzengeli, Max Nzengeli, Konkoni Hafiz, Konkoni Hafiz, Kennedy Musonda, Clement Mzize. Kwa hiyo na tasbihi burudani kabisa.
Burudani kabisa.
Yaani mwenyewe
Kuna chochote ambacho maandalizi na Rwanda kwa maana umeenda bwana mashairi kule, tunaweza kupata kishairi kidogo cha.
yeye anapigika, yani hata afanyaje? Yani atafanyaje anapigika ile ile.
Vizuri kabisa.
Unasikiaga ile ile, lazima apigike. Yaani lazima apigike. Na ndio maana nimekwambia jeshi la njano na kijani tayari lishajikoki kupambana uwanjani dhidi ya El Merrikh, burudani nje ndani yani fantastiki, lazima tutamkanda El Merrikh aumie, na inshallah tutashinda, lengo letu litimie. Watachagua sasa wafunge nani? Yanga hii zinaendelea kaka, zinaendelea na
Vipi kuna tano tano zile tena? Klabu bingwa hii, ile ilikuwa ligi kuu kumbuke ile.
hii sasa hivi Yanga hii haichagui, haichagui sehemu zote, yeyote anayekuja anapigwa, na sasa hivi idadi imepanda 6.
Haichagui sehemu zote. Ngapi? Sita sasa ilikuwa nani ya mazoezi kule nani Avic Town yale.
6. Kwani tano zilianzia wapi? Si mazoezini?
Tano. Kwenye hali za mazoezini zikaja kwenye ligi kuu.
Zilianzia mazoezi zikaja kwenye ligi kuu. Kwa tumeanzia 6, anayefuata atapigwa 6. Bora wakutane na sisi mapema, watakutana na sisi. Wakikuta takwimu zishapanda, nenda goli 8 wataumia Sheikh.
Unamaanisha nini? Sababu unapokuja kuna mechi za ligi kuu pia huko.
Hizo za ligi kuu, na namtaka huyu sasa niliyepangiwa naye anaitwa Kolo mwezi wa 11 sijui wa 10.
Sio muda mrefu hapo.
Bora aombe sana acheze na mimi mapema.
Mwaka jana shughuli ilikuwa pevu sana.
Kweli mwaka jana shughuli ilikuwa pevu, mwaka huu siwezi kumwachia.
Mkandaji yule yule. Au yule bado yupo.
Yule safari ya Toboy.
So ukimwona unaona pressure.
Safari ya to. Mimi siwezi kuwa na pressure kwa yule Kibdi. Mchezaji wako kubatisha batisha leo kapata leo kakosa.
Fundi yule.
Hamna, hamna. Yaani mimi siwezi kumwandafia mtu kama yule. Yaani kuna mtu, kuna timu ukiona tu mwenyewe unaandafia. Unajua mchezaji sio lazima atishe afuge marasta. Inafika kipindi unajua watu hawajui. Rasta za Kibu Denis unawashia moto. Sawa? Rasta za Kibu Denis unawashia moto. Lakini kuna style ya kuweka nywele vizuri. Style safi kabisa za kina Crispin Ngushi. Sasa rasta za Kibu unawashia moto kabisa zile, yani usipate shida sijui kuchukua nini.
Bana Skudu kama alimake sana headline wakati kipindi kile anakuja na nini sasa hivi kama ni Pacome, Zouzoua, Konkon vipi?
Naamini kukosekana kwa Skudu ndo maana jina la Pacome linaitwa sana. Naamini afu Yanga kila mtu jina lake linaita. Kila mtu, yani ukishakuwa Yanga we ni star. Ukishakuwa Yanga we ni star hata ufanyaje.
Kama ilivyo upande wa pili kule General Moses Phiri, Kuta Yeriko kule Malone, Onana MVP wa Yeriko.
Yani mama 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 ukuta wa ule ukuta wa bilika, ule ukuta wa bilika unamiminika tu.
Malone yule mwamba.
Malona wa kuchoma wapi kule Manungu? Hamna kitu pale Sheikh. Yaani pale hamna kitu kabisa.
Wanasema wamesajili kwa ajili ya klabu bingwa hao.
Amefocus sana klabu bingwa.
Amna kwa mpira gani wanaocheza wa kuombaomba Mungu? Amna mpira ule unaocheza kuombaomba Mungu. Yaani timu inashinda alafu bado mashabiki wanailalamikia. Hiyo ndio inategemea ikacheze klabu bingwa. Mimi nipo hapa mbele ya media zinashuhudia. Inshallah Simba watapata tabu sana klabu bingwa. Na hata kama watasikiliza, Yanga ndo atakuwa kwanza kufuzu.
Mtatoboa wote
Yeye ndo atakuwa na wasiwasi hapa na fuzu sifuzu.
kwenye nini makundi.
Makundi
Hivi unazikumbuka zile hamsa hamsa kipindi fulani Simba alikuwa anapiga pigwa sana zile?
zinaendelea sasa zinaendelea kwa ukuta ule ule wa Yeriko.
Na nyinyi mpo si mpo klabu bingwa wote huko?
Kaka, ule ukuta wa Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, hizo goli tano sisi wanatupiga wapi? Atapigwa Simba. Na ndio amezoea kipigo hicho. Yanga hajazoea mambo ya tano tano. Unajua mtu ukishazoea kupewa pewa tano, usipopewa tano mwili wako hausisimki kabisa. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya kutembezea watu tano tano, wao wapo tayari kwa ajili ya kupewa tano tano. Mimi niwaambie tu, pira la Yanga ni tiba linaondosha stress.
Ndio sasa.
Usipokula unashiba halafu mambo fresh. Mimi toka nyumbani sijala.
Unakula wapi?
Si pira la Yanga.
Eh?
Nikiangalia tu Yanga, yani nikitaja tu neno Yanga basi nimeshiba.
Kwenye safari yako bwana Famau, unaenda Rwanda, nchi ya mbali, of course ni majirani zetu kule. Vitu gani ambavyo umezingatia kujiandaa?
Mimi nimejiandaa vizuri, tumeenda Rwanda. Rwanda ni nchi jirani. Ni wema tu kufika kufanya wema basi na kuondoka na dhahabu nzuri, maua ya duniani ambayo ameandaliwa, basi tupo tayari kwa maua ya duniani. Mambo kama hayo.
Kwa burudani kabisa.
Burudani tena.
Unaiona wapi sasa msimu huu sasa?
Yanga naiona wapi? Yanga mimi naiona hadi finali klabu bingwa inshallah.
Kabisa klabu bingwa. Baada ya kutoka kwenye kombe la shirikisho naona klabu bingwa.
Kabisa kabisa naiona. Klabu bingwa naiona.
Bwana, sisi tutakie maandalizi mema. Na kitu gani cha mwisho kwa mashabiki sana sana wa klabu yako Yanga?
Waiombee klabu ambao watabaki hapa Tanzania. Sisi tunaenda kuperuzi kidogo hapo Rwanda na kuchukua chukua watoto wazuri. Kwa hiyo waiombee klabu yetu ya Tanzania.
Haujaandalia shairi zuri la kutoa zuri hapo?
Waniombee na mimi nimpate kimwali wa kumwambia nimekufa mahabani, wewe ndo wankunizika.
Bwana.
Sweet baby my honey vanilla wa chocolate. Dar es Salaam sirudi, Rwanda ndo nishafika. Nikifika tu sirudi inshallah.
Shukrani sana.
Pamoja sana.